Jonathan Sowah, Alassane Kante wameshushiwa rungu na bodi ya ligi. Tuko na mwamba hapa, nataka tuzungumze naye. Kisugu, kwema ndugu yangu?
Safi bwana Ngwale, mambo vipi?
Safi, kwa vizuri?
Niko salama, niko sawa sawa, niko na afya njema. Lakini siku zote katika jambo ambalo nasema na nitaendelea kulisema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu mimi naamini kwamba moja, mimi kwa mwanadamu hususan kuwa na pumzi, kuwa na afya njema, kutembea ni ubora na mapenzi yake makubwa ya Mwenyezi Mungu kwangu. Kwa hiyo nikiamka salama, lakini lazima niseme alhamdulillah na nimshukuru yeye.
Bwana Jonathan Sowah, tuanzie hapa bwana, amepigwa lungu na bodi ya ligi ya Tanzania kutokana na kitendo ambacho alikifanya katika mchezo dhidi ya Azam Football Club. Unaona alistahili kupata kile ambacho amekipata?
Ya, kwanza lazima niseme kwamba mpira una taratibu zake na mpira una kanuni zake. Pindi endapo vile utakapokwenda taratibu za mpira unavyotaka lazima uhukumiwe. Binafsi lazima niseme kwetu sisi Simba tumelipokea kama mashabiki, kama wanachama, lakini imetugusa kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sababu tunaamini kwamba tulipoingia katika upande wa football, najua kwamba mpira una taratibu zake. Mpira unaongozwa na kanuni sana na sheria zake 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo waliopewa dhamana na kusimamia mpira, kwa maana kwamba bodi ya ligi wameona namna ambavyo Sowah akwenda na taratibu ambazo kwenye football zinazohitajika. Kwa wao wamekwenda kumhukumu, sisi tumekubali, naamini kwamba bodi itakaa na mchezaji, itakwenda kuzungumza naye. Kwa sababu kumkosa mchezaji kwenye mechi maana yake kuna kitu kinakwenda kuathirika kwenye timu. Na hivi sasa kama unavyoona kwamba mwenendo wetu umekuwa sio mzuri sana. Kwenye mechi tano tumepoteza mechi moja, maana yake tumewini mechi nne. Tunaamini kwamba jeshi letu likamilika, twende kupambana kiasi kwamba kuna namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda yanakamilika. Ni jambo ambalo limetugusa, hatuna namna, lakini lazima tulipokee. Lakini niseme jambo moja tu mwana Ngwale. Nimestushwa sana na taarifa za waandishi wa habari. Namna ambavyo mnavyoripoti lile jambo la Sowah, mnahisi kana kwamba Sowah ndo mtu wa kwanza kutokea kwenye ligi ya NBC. Hiyo ndio shida ambayo mimi naiona. Na mimi kama Kisugu nikikaa kimya nitakuwa mnafiki, lazima niseme. Na mara nyingi huwa nazungumza, najua kuna baadhi ya waandishi wananichukia, lakini chuki zinakuja kwa sababu nasema ukweli. Leo hii nikikuuliza wewe Ngwale, kati ya Ibrahim Bacca na Sowah nani alianza kuhukumiwa kwenye ligi ya NBC mwaka huu? Sasa historia ya Bacca inavyoandikwa na historia ya Sowah ilivyoandikwa ni sawa? Leo inaonekana watu wanasema tulisema huyu mtukutu, tulisema huyu kadhaa, tulisema hili hili. Si ndio? Hayo mnasema nyinyi waandishi wa habari. Lakini mnashindwa kukumbuka kwamba Ibrahim Bacca ndio mtu wa kwanza kupatwa na adhabu kama hii. Alassane Kante sio mtu wa kwanza kupata adhabu kwa namna hii. Ziko adhabu nyingi ambazo huko nyuma tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshazipata kabla ya Alassane Kante na kabla ya Sowah. Semeni na yale, yazungumzeni kwenye ukubwa ule.
Kwa upande wa
Leo hii nyinyi mnazungumzia tu swala la Sowah, lakini hamtaki kuzungumzia kuna timu mpaka hivi sasa wamefaidika na pointi 6 ambazo si halali. Waamuzi wamefungiwa kwenye mechi zao. Nyinyi hamtaki kulizungumza hilo.
msimu huu
Yes. Msimu huu
wamepata pointi 3 ambazo sio halali.
sio halali.
Zipi hizo Kisugu?
Ziko penalty zimetolewa za ajabu kwenye nchi mpaka waamuzi wamekwenda kufungiwa. Nyinyi mnasema kazi yenu mmeshika tu Sowah, Sowah, Sowah. Mbona ya Bacca muyasemi?
Mbona unatuvalia njuga Kisugu?
Nakwambieni waandishi, nendeni mkatende fair. Sisi kama wana Simba limetugusa, lakini hakuna namna, kwa sababu waliokwenda kuhukumu ndo watu ambao waliopewa mamlaka kuhukumu. Lakini niseme jambo moja, niongee sana na bodi ya ligi. Moja katika watu ambao mimi nawaheshimu sana, CEO wa bodi ya ligi Ibrahim. Katika kamati ambayo mimi naheshimu, kamati ya masaa 72 naheshimu sana kwa namna ambavyo inapokwenda kutoa maamuzi yake. Na waunga mkono na wakubali, lakini nawakumbusha bado warejee tena kwenye mechi ya Simba na Azam, mechi ambayo Sowah amekwenda kupata adhabu, mechi ambayo Alassane Kante amekwenda kupata adhabu, na washauri warudie tena kwenda kuifanyia research ile mechi. Je, hakuna wachezaji wengine waliofanya vitendo viovu? Nisikilize Ngwale, huu ni ushauri, ili ni ombi. Na mimi naamini kamati ya saa 72 ni watu wasikivu, watakwenda kuirudia tena ile mechi dakika 90. Siamini kwa macho yangu haya mawili nikisaidiwa na mawani haya, kama mechi ile waliovunja utovu wa nidhamu ni wachezaji wawili tu, tena wote upande wa Simba, maana yake Alassane Kante pamoja na nani? Jonathan Sowah. Siamini.
Nataka kusema na Azam pia walihusika.
Nimesema warejee.
Ile mechi wakafanya review. Ni kweli tunaamini kwamba ndani ya dakika 90 wachezaji wa Simba pekee kwenye ile mechi ndio waliocheza, waliofanya vitendo ambavyo havistahili kupelekea kufungiwa. Tunaamini hilo. Kabla Alassane Kante hajafanya kile kitendo cha kulipiza, kuna kitendo alifanyiwa.
Ambacho hakijachukuliwa hatua.
Mimi naamini bodi ya ligi iko kwa ajili ya kutenda haki, na pale ambapo maamuzi yao wanapokwenda kuyafanya na kuyaamua, Watanzania walizie na waone kuna haki imefanyaje, imetendeka. Lakini tusende kutoa maamuzi mmoja akasema hapana, mbona nimehukumiwa mimi, lile limeachwa.
Okay. Kisugu.
Mimi ninachokiamini kwenye ile mechi baada ya kuona dakika 90, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, nilisema wachezaji watatu lazima wapate adhabu. Alassane Kante amekwenda sawa, Jonathan Sowah amekwenda sawa, lakini waelejee kwa Himid Mao.
Aha, hapo sasa nimekuelewa. Himid Mao sasa naye anatakiwa achunguzwe, chunguzwe.
Au wakafanya review. Wao ndio wenye mamlaka. Mimi siwezi kuwashurutisha, lazima wakatoe adhabu. Sina mamlaka hayo, lakini kama mwanadamu mwenye akili timamu, kuna muda pia naweza nikapeleka ushauri, wao wakaamua kufanya review katika kile ambacho watu wanafanyaje, wanachokizungumza. Ngoja ngoja nikwambie kitu kimoja Ngwale. Football ni mchezo wa fair play, mchezo wa usawa, mchezo wa kupendana. Lakini mpira unapocheza mule ndani kwenye dakika 90, ukiwa wewe mchezaji, kuna muda ule wazee wetu wanasema damu ikichemka, kuna hali fulani inakutokea mwanadamu, hata akiwa babako mzazi, ukimwona wewe anakwenda kufunga, wewe beki unamwacha.
Huwezi.
Lakini leo mmeshika tu waandishi wa habari, Sowah Sowah Sowah. Sasa mimi wewe nataka nikupe ofa leo mwandishi.
Unanipenda?
Nimeamka vizuri, nataka nikupe hela, nimeamka vizuri eh.
Ah, twende twende Kisugu, twende. Aha.
Sowah amefungiwa, si ndio?
Na mechi tano.
Kwa nini mechi mbili zilizopita ligi ya NBC Ibrahim Bacca hajacheza?
Alifungiwa.
Nasema hilo. Mmesema mtukutu au mtukutu Sowah tu? Alafu unanyong'onya amefungiwa. Sema watu wakusikie. Maana yake tukikubaliana kwamba Sowah mtukutu, tukubaliane na Ibrahim Bacca naye mtukutu.
Unataka kuishi kinyonge.
Mdogo wangu mmoja anaitwa Fabi wa M15. Eti ananitumia message, Sowah kafungiwa. We mbona alivyofungiwa ndugu yangu Ibrahim, wewe kunitumia message? Niko na ndo wale wale.
Kisugu, nataka tulizungumza hili kidogo. Kabla ya Jonathan Sowah kufungiwa, upande wa pili walivalia njuga swala hili kwa ukubwa wake. Unadhani ni kwa nini na si mwingine ambaye unazungumza kutokana na Himid Mao? Yeye hajaona akivaliwa njuga na hili. Jonathan Sowah, kwa nini Jonathan Sowah?
Kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji anachezea klabu kubwa. Leo hii ukienda kwenye taswira ya watu, ukiwa unazungumza michezo, ukawa unasema mimi nimetokea Tanzania, bila kuitaja Simba, watu hawaamini kwamba umetokea Tanzania, aidha kwa mazuri au kwa mabaya. Siku moja nilikuwa nimekaa na wachezaji 6 wa Simba kwenye hoteli moja tunazungumza.
Hiyo Morocco hiyo naelewa hiyo.
Na hii leo narudia tena, wachezaji wa Simba wataisikia, wanisikie hii. Wao ni wachezaji wakubwa, wanachezea klabu kubwa. Wao ni kioo cha jamii kuliko mchezaji mwingine yoyote anachezea ligi ya NBC katika nchi hii. Waamini katika jambo baya dogo watakalolifanya litakuwa kubwa tofauti na wao wanavyofikiria. Kwa hiyo waendelee kujilinda, wawe na nidhamu, wawe na weledi wa hali ya juu, kwa sababu wao ni kioo, ndo watu ambao wanaangaliwa kuliko ni wachezaji wengine wote kwenye taifa hili.
Sawa sawa.
Leo hii Ngwale ipo. Mimi nishawahi kutoa mifano, nilikuwaga nchi moja katika jumba moja inaitwa Marrakesh,
Marrakesh, Morocco hiyo.
Morocco. Nilipokaa nikawa nimevaa bendera ya Tanzania. Cha kwanza yule bwana aliniuliza, Mwarabu, umetoka Tanzania? Nikamwambia yes. Nimetoka Tanzania, moja katika nchi tulivu yenye vivutio. Akaniuliza, unaifahamu Simba? Nikamwambia katika mafansi wa Simba, mimi fansi wa Simba. Ngwale, jaribu kufikiria. Hili somo nawapeleka kwa wachezaji wa juu wanacheza kwenye klabu kubwa, wanahitajika uweledi wa hali ya juu, aidha kwenye maisha ya mpira ndani ya pichi au maisha nje ya pichi.
Leo mchezaji wa Simba akimiliki kiswaswadu ya simu, stori yake inakuwa kubwa kuliko ni mchezaji wa Singida atakapomiliki kiswaswadu.
Story itakuwa kubwa kwamba labda Mpanzu anamiliki hizo swali, itakuwa story kubwa sana hiyo.
Wajitambue, wajielewe, wao ni kioo cha jamii. Kwa hiyo nia na mazumuni, kwa nini Sowah? Kwa sababu Sowah anachezea klabu kubwa, Sowah ni mchezaji mkubwa. Kwa sababu kufungiwa kwenye nchi hii hakuanza Sowah. Mmoja mchezaji wa kwanza kufungiwa kwenye nchi ni Ibrahim Bacca, Mbeya City na Yanga. Kinazungumzwa, hawezi kuzungumzwa kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko kwenye klabu ndogo.
Ah, tafadhali Kisugu bwana.
Nimekuchoma hii Makonde.
Imemchoma eh?
Makonde imemgusa hii kama aseme. Kwa hiyo huo ndio kweli.
Sawa, mnyama anakwenda kuathirika kwa namna gani kwa kosa hawa wachezaji watano, ni wawili kwenye mechi tano?
Athari hakuna. Yes. Tumesajili wachezaji 20 na ngapi? 29. Wamefungiwa wawili, wamebaki wachezaji 28. 27. Tunaamini kumkosa mchezaji kwa namna moja au nyingine inaumiza, lakini hakuna namna, imeshatokea. Hawa waliobaki ambao kwenye hizi mechi tano, sisi kama Simba tunahitaji kuwapa support, kuna namna ambavyo wanakwenda kupata matokeo mazuri.
Sawa sana, pengine dabi inaweza ikawemo pia.
Yes, inawezekana. It's football. Mpira. Bado nafasi ya Kante Kagoma ni naye. Bado nafasi ya Sowah Suleiman Mwalimu ni naye. Sisi tuna kikosi bora.
Sawa sawa. Bwana, nataka tuweke nukta katika hilo, tuhamie upande wa pili. Engineer Hersi akiwa kule Qatar Doha alikuwa akizungumza yanayoendelea katika mpira wa Tanzania na akatolea mfano klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wakaenda mbali na kusema kwamba pengine amehudhunishwa na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wengine wakasema ni kwamba amewaaibisha tuseme Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako uliiona hotuba ya Engineer Hersi, una nini cha kuzungumza?
Niseme jambo moja dogo sana. Aidha iwe kwa heri au iwe kwa shari. Sisi wanadamu katika dunia tunajivunia ni Mungu alioleta katika dunia na kutupa mwongozo namna ambavyo nini tunatakiwa tuishi. Kwenye vitabu vyake, aidha Taurati, aidha Injili au Zaburi au Qur'ani. Moja ya maneno ya Mungu yanasema, kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio,
Angalia kibanzi kwanza.
basi angalia kibanzi kwenye jicho lako.
Mstari baba.
Hayo maneno yako kwenye Biblia yana maana kubwa. Mimi nimemsikia aidha yeye kile kitu ambacho tukifanya kwa heri au kwa shari. Mimi naamini cha kwanza angeanza kwenye klabu yake.
Angezungumzia kwake kwanza.
Na niwaambie wanadamu wenye akili timamu wakitaka ushahidi ninao. Hakuna klabu inaendeshwa kimchaka mchaka kiolela olela duniani kama Dar es Salaam Young Africans. Haipo.
Kisugu ametulia Kisugu.
Na ili ukitaka kuamini, nina ushahidi. Mwenyekiti ma influencer wamemfungia kwa sababu kaandika message kuambia viongozi mnavyotuendesha sivyo. Wewe unataka message nikupe? Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu shahidi.
Zungumzia bodi yangu.
Unasema wewe.
Mwenyekiti wa
Mimi nimesema mwenyekiti wa influencer amelalamika, message ameandika. Sasa haya matatizo kama yapo, kwa nini wasiende kuyasemea? Leo hii kwenye dunia, kwenye football, wenye mpira wao ni FIFA, si ndio? FIFA wametengeneza kuna kitu kinaitwa club license. Ngoja tumfundishe mwenyekiti wa vilabu.
unamfundisha?
Club license maana yake kila klabu inayoshiriki kwenye ligi inatakiwa imiliki uwanja wa nini? Wa mazoezi. Wanao?
Hapana.
Amesema?
Hajasema.
Aseme haya.
Kabla ya kwenu angeanza na haya.
Lakini Jabiri, hiyo kwenye timu yake kuna matatizo makubwa. Mimi namwambia rafiki yangu engineer, mimi namwambia arejee kumbukumbu nyuma, wakati Dar es Salaam Young Africans miaka 80 ya 90 na Dar es Salaam Young Africans ya kipindi hiki ni sawa. Yanga imeenda imerudi. Imeenda imerudi. Huyu umri wake mkubwa aje. Mimi nimuulize maswali aniambie kipindi hiki Yanga imesogea imerudi.
Yaani kimaendeleo.
Yes.
Aje mwana Yanga yoyote aseme Yanga sasa hivi imepiga hatua, aje.
We Yanga mbovu.
Sikiliza Ngwale nikwambie. Tusidanganyane, kuna muda lazima tuambizane ukweli. Kuna watu hawataki kuzungumza ukweli kwa sababu 200 200, na ndio maana mzee Magoma mwenye kujielewa kila siku anaupinga uongozi na nyinyi mnamrekodi. Alichukua kile kipande kwenda kuambia kule.
Wewe ulitaka achukue kile cha Magoma kile?
Mbona hajachukua?
Angechukua kile akipeleka Kisugu.
Yes. Magoma kila siku mahakamani wamefika na klipu zipo. Injinia alichukua zile klipu kwenda kuzitolea mfano. Sasa ngoja nikupe somo. Na kama kuna Yanga yote duniani anabisha aje. 1900 mpaka 86 Yanga wanafanya mazoezi wao katika uwanja wa Kaunda. Aniebisha, wewe njoo. Njoo. Wewe si Yanga, uje useme Kisugu muongo. 1986 Yanga haikodi hoteli, akina Isa Sumani marehemu wanalala pale. Akina Abedi Mziba Tekelo wanalala pale. Akina Celestine Sikinde Mbunga wanalala pale. Akina John Bosco wanalala pale. Akina Charles Boniface Mkwasa wanalala pale. Wakitoka pale kulala wanaingia pale wanafanya mazoezi. Leo wanafanya hicho. Wanao uwanja wa mazoezi. Alafu leo nasema imepiga hatua ipi? Wanaenda kichwa chini miguu juu.
Walistahili kwanza
Binafsi niseme ni jambo ambalo mimi binafsi sijalipokea vizuri. Mimi binafsi limekwenda limenigusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kibiashara unakwenda kuishusha Simba kwenye business.
mataifa mengi.
Maana yake kama kuna watu walikuwa wanajaribu kutaka kuja kufanya udhamini kwenye klabu, wanasema sisi hatuwezi kwenda kufanya udhamini katika klabu ambayo ina migogoro. Ametukosea. Alafu mbaya zaidi, aka ni nini? Kile ni chama, ili umsemee, maana yake mtu lazima awe mwanachama. Swali la kumuuliza, umekwenda kutolea mfano, sisi ni wanachama wako ambao tayari tumeshalipa ada, tuko ndani yako. Hoja hizo.
Lakini kwa nini hamuingii mwani?
Kwanza tuende kabla, kwa nini hamwingii? Sisi ni wanachama wa aka.
Bado hamjawa official.
Kwa nini kama tujawa official asiwachukue watu waliokuwa official kwenda kuwatolea mfano, unaenda kuwachukua watu ambao wewe hawakukubali?
Anajaribu kuwasemea kimataifa
Yeye mwenyekiti wa nini?
wa klabu.
Maana yake anahitajika kwenda kufanyaje? Kuwasemea vilabu anavyoviongoza.
Nyinyi hammo Kisugu?
Hatujakata sisi, hatujalipa ada ya wanachama $100,000 hatujalipa. Kwa hiyo binafsi niseme ni jambo ambalo sisi kama Simba tukulipokea vizuri. Lakini hawa otherwise niwaambie wana Simba wapitie somo katika kile ambacho kilichofanyika. Dhamira na nia ni kuishusha Simba. Dhamira ni nia kuigombanisha Simba. Na hiki ambacho kinatokea kwenye nchi ndio amini vita kubwa. Kuna vita ya kiuchumi kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans.
Sawa sawa, hapo nakuelewa.
Ile ni vita ambayo yeye anatumia kiutaalamu na unatakiwa umjue.
Sawa sawa.
Leo hii mfano nyinyi waandishi tunakwenda kwa Kisugu kufanya interview. Mnafika Mbagala Kizuiani, kabla hajafika Kongowe, mnasikia nyumba kwa Kisugu huyo anapigana, nyinyi mnafika. Lakini mimi naamini kila alichokifanya ni kwenda kujitambulisha kama ametoka Tanzania. Maana yake ukisema umetoka Tanzania bila kuitaja Simba inakuwa hujatoka Tanzania.
Sawa sawa. Kisugu, tumezungumza mengi. Tuhamie la mwisho sasa. Inasemekana tetesi ni kuhusiana na Luis Jose Miquissone, mwamba anataka kurejea Tanzania. Mpo tayari kumpokea kijana?
Tuko tayari. Tuko tayari. David Beckham, Cristiano Ronaldo wakati anatoka Ureno alichezea nani? Manchester United. Kwa bahati nzuri akapata nafasi akaenda Real Madrid. Baadaye alirudi Manchester, kurudi. Walimpokea kumpokea. Tuko tayari kumpokea Luis Miquissone.
Unafurahi kabisa kuendelea kuwepo.
Kama viongozi wamejiridhisha bado yuko kwenye ubora ule, na mimi naamini lazima niseme yuko kwenye ubora ule kwa sababu mimi namfuatilia ukaribu. Sasa hivi unavyozungumzia ligi ya kwao, yeye ndio mfungaji wa magoli 17.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukituambia anarudi, sisi watu wa mpira tunaofuatilia tunaamini kwamba ana uwezo wa kurejea.
Na tuko tayari kumpokea na tuko tayari kumpa support. Lakini mwisho yote tunaachia management ya Simba, wao ndio kujua nani aingie, nani atoke.
Wanasema wapinzani wanamhitaji Mpanzu na Morris Abraham, tetesi za chini chini hizi. Watani zenu.
Jambo jema. Jambo jema. Na hii inaonyesha ubora na aina ya wachezaji wa Simba waliokuwa nao. Ukiona mpaka mtu anavutiwa kuja kumchukua mchezaji wake, maana yake kwamba amekubaliana na quality ya huyo mchezaji uliokuwa. Na hili kuthibitisha, ndio timu pekee kwenye nchi. Mashindano ya AFCON kabla hajaanza tumetoa wachezaji wengi kuliko timu nyingine yoyote. Wewe unalijua hilo?
Mnyama ana wachezaji bora zaidi.
Unajua hilo? Kwamba Simba ndio ilotoa wachezaji wengi kwenda AFCON kuliko ni klabu yote kwenye nchi hii. Maana yake mwalimu alipokwenda kushawishika kuchukua wachezaji wengi, maana yake ameona ubora wa nani? Wao wachezaji. Kwa wao kama wanamhitaji Elie Mpanzu, wao kama wanahitaji Morris Abraham, ni wachezaji wazuri waje, ni wachezaji ambao wana mikataba na klabu ya Simba. Morris Abraham mpaka na 30, Mpanzu 28. Waje.
Bilioni ngapi pale waandae?
Waje.
Bilioni ngapi? Waandae bilioni ngapi pale? Kwa mfano Morris Abraham.
Morris Abraham 2 billion point 5 dollars.
Thamani yake. Kabisa.
2 billion point 5 dollars. Yeah, dhahabu ile. Watu washaweka mzigo 2 billion point 4 Waarabu. Yes, dollars. Sio 2 shillings, dollars brother.
Unazungumzia karibu bilioni 5 hivi.
Yes. Kwanza ni mchezaji mzuri, umri mdogo, ana talent kubwa. 2 billion point 5 dollars.
Tarehe 21 dabi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans. Kisugu atakuwepo uwanjani?
Mimi naamini kuna muda nilikuwa napokea simu nyingi sana. Wakawa wanauliza mbona Kisugu siku hizi uongee uonekane. Lakini niseme baada ya kusikia tetesi ya dabi ya mashabiki, nikaamua nikajichimbie chimbo kwenda kujiweka sawa sawa. Sio sawa sawa kwenda kuloga, kwa sababu mpira huwezi kucheza kama hauko kwenye physical fitness. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuweka niwe sawa kwenye physical fitness, niko vizuri, niko sawa sawa. Na ukitaka kuamini kwamba mimi niko vizuri kwenye mashabiki, niko sawa sawa, tembelea peji ya Mikoi Kisugu, utaona shughuli na kazi ambayo nayoona kujiweka sawa sawa. Lakini ngwali niseme hii mechi nataka kwenda kutoa somo kwenye bara la Afrika.
Kisugu, hii mechi
Nataka kwenda kutoa somo kama Kisugu kwenye bara la Afrika.
Afrika tena Kisugu.
Yes. Bara la Afrika limekumbwa na tatizo la finishing. Hayupo.
Kisugu. Unakwenda kutoa.
Yuko mchezaji analipwa mshahara ili afunge lazima mumchangie hela akafunge.
Mzee kule anaguna mzee.
Mimi nakwenda kuonyesha baadhi ya masweka namna ambaye sweka akifika kwenye 18 anatakiwa utulivu wa kiasi gani, afanye vipi finishing ili uweze kufanya vizuri. Ukiingia kwenye box mentality yako iwe imetulia kwa 100%.
Unamzungumzia Dube ya kuangalia kwa makini sana.
Yes. Na bahati nzuri kwa sababu mimi najua finishing. Kuna watu ambao nikiwakumbuka namna ambao walikuwa wanafanya finishing ndio kitu ambacho nakwenda kufanya tarehe 21. Ngoja nikupe story ya watu ambao waliwahi kufanya finishing kubwa kwenye nchi. Kuna mtu anaitwa Zamon Mogera, Golden Boy.
Mzee anamjua hapa, naona anatikisa kichwa bwana.
Kuna mtu mmoja anaitwa Abedi Mziba Tekelo.
Mzee anakiri kule.
Kuna mtu mmoja anaitwa Bow Jagla Malota Soma, mchai wa Chenga.
Atuambie namba yake.
Kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Celestine Skinde Mbunga. Upo?
Nipo hapa.
Kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Saidi Mlisho Ziko wa Kilosa. Huyo mwamba alikuwa anachezea Prisoner hiyo. Prisoner ile imekamilika. Golini Dipazi, Fubeki anachukua Suleiman Mkati, Fubeki anachukua Abdalla Sumbwa. 4 anachukua James Washokela, Sentafu Jamhuri Kihwelo, maneno mengi huyu brother huyu. 6 ya Misikondo hiyo. 7 Tanas Michael, 8 Ibrahim Kaburu. 9 anachukua mwamba Saidi Mlisho Ziko wa Kilosa. Wewe upo? Kwa hiyo tarehe 21 wale watu ambao hawajamuona Zamoni Mogera waje ndo wanione. Tarehe 21 wale ambao hawajamuona Abedi Mziba waje wanione. Tarehe 21 wale ambao hawajamuona Marota Soma Bojagla waje wanione. Lakini mwisho kabisa kuna mtu mmoja Saidi Mlisho Ziko wa Kilosa waje wanione. Jim Moneji unamkumbuka tuko Stars?
Mzee Anafurahia tu maneno yako haya.
Na niwaambie ule msemo anayesema kunguru akikosa nyama anaondoka na jani, ndio tarehe 21 itakavyokuwa. Mimi wallahi na hapa nichukue namba 9, mimi 9 na Solo Yanga, Godi, Mwalimu, si yule captain ya mashabiki, si yule Baraka, akinizuia waje nyumbani wanipige bakole siku 4 mbele ya watoto wangu.
Unasema kwamba bakora.
Siku 4. Yes.
Kisugu, Kisugu, Kisugu.
Mpira uchezwi na maneno. Huyu mzee anajua ng'ombe hawezi kunenepa siku ya mnada. Watu wa Yanga wanaonekana sio watu wa mpira, mashabiki sasa hivi ndio usiku kucha wanahangaika. Mimi nitake jambo langu eti dosa Yanga anizuie. Mimi nawaambia Watanzania waje KMC tarehe 21 waje kumuona Mwamba Kisugu anafanya kazi yake. Nina sifa moja, ukinipa fullback ya kulia napiga vizuri, nikienda katikati nabadilika kwa beki na kwa midfield, nikitoka katikati kwa mbele nabadilika kwa midfield na kwa striker.
Tusubiri tarehe 21 Kisugu ndugu yangu.
Asante sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri unaoifanya, lakini tumieni vyombo vyenu hivi, waambieni Watanzania tarehe 21 mashabiki wa Simba na Yanga tuna shughuli sio ndogo, sio shughuli ya kitoto, tunaifanya katika uwanja wa KMC. Lakini pia niombe viongozi wa serikali, wana nafasi kubwa ya kuja kutuona, kushuhudia, kuona namna ambavyo kuna vipaji vikubwa katika hivi vilabu, na waone namna ambavyo Simba na Yanga sio maadui. Kuna muda tunabadilika kuwa marafiki, tunakaa, tunazungumza, tunaimba pamoja, tunacheka pamoja. Sisi utofauti wetu unakuwa dakika 90. Na tarehe 21 tunakwenda kuonyesha utofauti wa dakika 90, tunakwenda kuwapiga Yanga. Wametaka tutawapiga, hawakutaka tutafanyaje? Tunawapiga. Tunawapiga tarehe 21, tarehe 22 tunampiga Al Badri. Niwashukuru sana waandishi wa habari.